Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos, mbunge wa viti maalum lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, si kweli kuwa kuna mgogoro wa kiwanja kati ya wananchi na jeshi la polisi katika eneo la kituo cha polisi Bububu. Ndio sababu wakazi wa eneo hilo ikiwemo wafanyabiashara wa soko hilo dogo hupata huduma za kiusalama katika kituo cha Bububu bila shaka yote. Aidha, kiwanja kilipojengwa kituo cha polisi Bububu na majengo mengine ya kituo yanamilikiwa kihalali na jeshi la polisi, ingawa kuna kibanda cha kuuza samaki karibu na kituo cha polisi kinachoitwa soko dogo la wananchi. Kibanda hicho kipo kati ya kituo cha polisi cha Bububu na majengo mengine ya kituo. Mheshimiwa Spika, ni kweli upo utaratibu wa kuwepo kwa umbali kati ya vituo vya polisi, kambi za makazi ya askari na wananchi. Hii ni kutokana na sababu za kiusalama kwa miundombinu ya jeshi la polisi. Aidha, kutokana na changamoto za makazi na ujenzi holela mijini, uvamizi wa maeneo sehemu mbalimbali na kuongezeka kwa shughuli mbalimbali za kibinadamu zisizo rasmi, imepelekea maeneo mengi ya vituo vya polisi kuingiliwa na kusogeleana na makazi ya wananchi.
Mheshimiwa Asha Abdalla Juma, nimekuona, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kupata nafasi hii. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yako mazuri, lakini nitakuwa na swala moja la nyongeza. Kwa kuwa mwingiliano umekuwa mkubwa na watu wamekuwa wengi, kwa nini hichi kituo kisitafutiwe sehemu nyingine kikajengwa huko kikawa na nafasi kubwa kikaelekea kama kituo kweli cha polisi kuliko pale kilivyokaa? Hakijapendeza wala haifai. Huku kituo huku soko, nafikiri serikali ifikirie kukihamisha kikapata nafasi kubwa zaidi na majengo ya kisasa yaliokuwa bora zaidi. Asante.
Swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani, tunaomba majibu. Mheshimiwa Injinia Hamadi Masauni, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Asha Abdalla Juma, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na hoja ya kuhamisha kituo hiki kwa sababu ya ufinyu wa nafasi, kiusahihi ni kwamba eneo la kituo lile ni kubwa mno. Labda Mheshimiwa Mbunge tukipata nafasi tukatembelee nimuoneshe. Ni majuzi tu hapa kuna eneo ambalo liliwahi hata kupewa mwekezaji, na kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba maeneo ya vyombo vya usalama yabakie kwa matumizi ya vyombo hivi, tulitoa maelekezo na kuhakikisha kwamba tumemhamisha yule mwekezaji. Lakini utakumbuka pia hata eneo ambalo liko pembeni ya kituo cha polisi ambacho kinatumika kama soko kama nilivyozungumza kwenye swala la msingi, ni eneo pia la polisi, ukiachia mbali eneo la nyuma ambalo ni kubwa. Kwa kimsingi kuhamisha kituo hiki kwa sababu ya ufinyu wa eneo nadhani haitakuwa sahihi kwa sababu kuna eneo la kutosha. Cha msingi ni kuendelea kutoa wito kwa wananchi kutokutumia nafasi yao yoyote ya kuvamia maeneo ya polisi, kuacha maeneo ya polisi yaendelee kutumika kwa ajili ya shughuli za kiusalama.
Nilikuwa na Mheshimiwa Paulina Gekul, uliza swali lako tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza nikushukuru kwa kutupatia zile milioni 150 ambazo zimetusaidia kujenga majengo ya polisi katika eneo la Bagara Ziwani na nyumba zinakamilika. Sasa eneo hilo halijawahi kufidiwa, wananchi hawajawahi kufidiwa tangu 2004. Polisi wanajenga majengo yao, wananchi hawajalipwa fidia tangu 2004. Nini kauli ya serikali juu ya wananchi hawa ambao wametoa eneo kwa polisi lakini hawajapatiwa fidia mpaka leo?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Injinia Masauni, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Pauline Gekul, mbunge wa Babati Mjini kama ifuatavyo. Kwanza kabisa tunachukua pongezi kama serikali kutokana na kazi ambayo inaendelea nchi nzima maeneo mbalimbali ya ujenzi wa nyumba za askari polisi. Lakini la pili, nimpongeze binafsi kwa kufuatilia kwa karibu Hii kadhia ya wananchi wake kutolipwa fidia. Hata hivyo, naomba nimhakikishie kwamba jambo hilo nimelichukua na tutalifanyia kazi na baadaye tutarudi kwake kuweza kumpatia majibu ya hatua ambazo zimefikiwa na changamoto gani kama zipo na nini mikakati ya serikali katika kukabiliana na changamoto hizo ili hatimaye wananchi hawa waweze kupata fidia inavyostahili.
Bado tuko wizara hiyo hiyo, waheshimiwa wabunge. Swali tunauliza Mheshimiwa Rehema Juma Migila. Mheshimiwa Rehema,
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya waendesha bodaboda wote wa Tabora na Tanzania kwa ujumla, naomba swali lao namba 253 lipatiwe majibu ya serikali.
majibu ya swali hilo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa nini pikipiki zikikamatwa betri zinaibiwa?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Rehema Juma Migila, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Sheria ya Usalama Barabarani sura ya 168 iliyorejewa mwaka 2002 inampa mamlaka askari polisi kusimamisha chombo chochote barabarani na kukikagua kubaini kama kina makosa na hatimaye kukizuia na kukamata. Chombo cha moto kinapokamatwa hutunzwa kituoni kwa mujibu wa mwongozo wa Jeshi la Polisi namba 229. Mheshimiwa Spika, inapotokea kielelezo kimeharibiwa, uchunguzi hufanyika na hatua huchukuliwa kwa waliohusika na upotevu huo.
Umeridhika?
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini naona majibu haya yamejibiwa kisiasa kuliko uhalisia wenyewe ulioko huko kwa waendesha bodaboda. Mheshimiwa Spika, ni ukweli ulio hai kabisa, bodaboda hawa wamejiajiri wenyewe, wanafanya kazi katika mazingira magumu na wamekuwa wakisumbuliwa sana na polisi, especially hawa PT. Wanawakamata na wakishawakamata hata uchunguzi wa kina haufanyiki, na sometime wanawabambikizia makosa. Na wanapobambikizia makosa wanaambiwa watoe hela. Wasipotoa zile hela, pikipiki zao zinapelekwa polisi. Zikifika polisi, pindi wanapotaka kuzichukua wanakuta baadhi ya vitu kama betri, mafuta, na hata wakati mwingine wanakuta hadi gamba zimebadilishwa. Na tunaelewa kabisa polisi ni mahali ambapo pana usalama wa kutosha na hakuna mtu ambaye anaweza kaenda kubadilisha kitu chochote pasipo kukamatwa. Sasa je, Mheshimiwa Waziri, unataka kutuambia wanaohusika na hili zoezi la kuchomoa vitu au vielelezo ni polisi au kina nani? Na tunajua kabisa pale ni mahali salama. Lakini swala la pili nataka kufahamu kuwa pamekuwa na mlindikano mkubwa sana wa pikipiki katika mapolisi yetu mengi sana. Na ukizingatia chanzo cha kukamatwa kwa hizi pikipiki na mlindikano huo ni hawa hawa polisi wanazikamata na kuwataka hawa watu walipe pesa.
Sasa swali,
Swali langu, je, serikali ina mpango gani kuwarudishia hawa watu pikipiki zao ambao kwa kuendelea kukaa pale zidi kuharibika?
majibu ya swali hilo, maswali hayo, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza kwa pamoja ya Mheshimiwa Rehema, Mheshimiwa mbunge ambaye kwa muda mfupi tangu alipoingia bungeni ni mbunge machachari na nimekuwa nikimpa ushirikiano kwa masuala ya mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Spika, mwanzoni nilikuwa najiuliza kwa nini watu wanaoagiza magari bandarini vitu vinachomolewa au watu kwenye viwanja vya ndege kunakuwa na privilege, lakini baadaye nikaja kushangaa hata kwenye vituo vya polisi vitu vichomolewe, nikaona ni jambo ambalo linashangaza sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilichofanya mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi kwenye ilani hii ya CCM ibara ya 4, CCM imeamua kwamba katika changamoto zile nne za ibara ya 4 za kupunguza umaskini, za kutatua tatizo la ajira, tena tukataja bayana vijana. Nataka nilihakikishie bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kwamba bodaboda ambazo nimetoa maelekezo ili wapambane na umaskini na tatizo la ajira, Ni bodaboda za makundi manne tu zitakazochukuliwa kupelekwa kituo cha polisi. Na hata kwenye bajeti hapa nilisema kundi la kwanza, Mheshimiwa Spika, ni bodaboda ambayo imehusika kwenye uhalifu. Sababu bodaboda zinatumika kufanyia uhalifu. Hiyo ikikamatwa itapelekwa kituoni. Kundi la pili, Mheshimiwa Spika, ni bodaboda ambayo inahusika na kesi, na kesi yenyewe moja ni kama bodaboda hiyo imehusika kwenye ajali ya barabarani ama bodaboda iliyoibiwa, sasa katika recovery ikawa imekamatwa ni kielelezo. Na kundi la tatu na la mwisho, Mheshimiwa Spika, ni bodaboda ambayo haina mwenyewe, sisi tunaita found and unclaimed property. Sasa polisi kwa sababu wanalinda mali za raia wataichukua ikae kituo cha polisi, ikipata mwenyewe ichukuliwe. Bodaboda zingine zozote ambazo haziko kwenye kundi hilo, sijui huyu hana helmeti, sijui huyu hana side mirror, sijui huyu amepakia mshikaki, hakuna bodaboda itakayokamatwa kupelekwa kwenye kituo cha polisi. Nimewapa utaratibu wa kuwapa siku 7, kama ni faini watalipa, na nimeelekeza bodaboda ambazo ziko kwenye makundi matatu zitakazopelekwa kituo cha polisi na zenyewe wataandikiwa hati inayoonyesha vitu ambavyo viko kwenye bodaboda ile, ili atakapokuja huyu mtu a cross check na hati aliyopewa, ili yule aliyeichukua kama kuna upotevu aweze kushughulikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi bodaboda nchi nzima wanakula raha mstarehe, wanajinafasi. Kama Tabora swala hilo bado linaendelea, Mheshimiwa Rehema, nikuhakikishie itakapofika jioni, kama Tabora pale kuna pikipiki ambayo haiko kwenye makundi hayo, ama zao ama zangu. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana. Swali hilo limejibiwa vizuri sana, hakuna nyongeza. Tunaendelea na Mheshimiwa Rita Enesfa Kabati. Uliza swali lako tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 254 liweze kupatiwa majibu na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamadi Yusuf Masauni, Injinia, majibu tafadhali ya swali namba 254.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Rita Kabati, mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Jeshi la Polisi lina jumla ya wilaya 168 za kipolisi na zile za kiserikali. Kati ya hizo 127 zina majengo kwa ajili ya ofisi na vituo vya polisi na wilaya 41 zilizobaki hazina majengo kwa ajili ya ofisi na vituo vya polisi vya wilaya, ikiwemo wilaya ya Kilolo. Hii inatokana na ufinyu wa bajeti ya maendeleo kwa Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Spika, kwa sasa Jeshi la Polisi limejikita kukamilisha miradi iliyokwisha anzishwa huko nyuma. Pindi miradi hiyo itakapokuwa imekamilika na hali ya kibajeti itakapokuwa imeimarika, Jeshi la Polisi litajikita katika ujenzi wa vituo vya polisi vya wilaya pamoja na nyumba za askari katika wilaya ambazo hazina majengo hayo ikiwemo wilaya ya Kilolo.
Mheshimiwa Rita, swali la nyongeza. Nimekuona tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize maswali madogo ya nyongeza, na nishukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri. Kwa kuwa umbali yalipo mahabusu ofisi ya OCD karibu kilomita 70 mpaka yalipo makao makuu ya Kilolo. Hivi serikali inatumia gharama kubwa sana kusafirisha mahabusu, kumsafirisha OCD na askari kwenda yalipo makao makuu. Je, serikali huwa inaangalia tathmini ya gharama inazozitumia kwa kuchelewesha kujenga hizi ofisi za wilaya? Mheshimiwa, swali la pili. Kwa kuwa nyumba za polisi zilizopo wilaya ya Mufindi, zilizopo FFU Kihesa na Central Line Polisi Iringa mjini ni nyumba ambazo kwa kweli ni chakavu mno, vyoo haviingiliki, askari wetu wamekuwa wakiishi familia tano chumba kimoja, na kuna adha nyingi sana ambazo wanazipata hata watoto na wakina mama ambao wanaishi katika zile nyumba. Mimi nimuombe Mheshimiwa Waziri Anipe siku, tarehe na mwezi ambayo tutakwenda kukagua nyumba zote za mkoa wa Iringa na adha kubwa ambazo wamekuwa zikipata askari wetu waliopo katika mkoa wa Iringa, ili mwenyewe ajionee na aone jinsi gani ambavyo pamoja na ufinyu wa bajeti ye mwenyewe ataona kwamba iko haja sasa haya majengo ya askari au nyumba za askari ziweze kukarabatiwa.
Asante sana. Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Injinia Hamadi Yusuf Masauni, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza kwa pamoja ya Mheshimiwa Rita Kabati, mbunge wa Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue fursa hii kumpongeza kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Rita Kabati kwa jinsi ambavyo amekuwa akitetea sana jeshi letu la polisi katika mkoa wa Iringa. Lakini sio tu kwamba amekuwa akitetea kwa maneno, ni miongoni mwa wabunge ambao wameshiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba wanapunguza changamoto za askari wetu kwa yeye mwenyewe kujitolea kujenga kituo cha polisi kilichopo eneo la Semsema. Kwa hiyo baada ya pongezi hizo, Mheshimiwa Rita Kabati na kazi na jitihada zake kubwa ambazo naziona anazozifanya katika kupigania polisi, nimhakikishie kwamba tutaambatana mimi na yeye kwa ruhusa ya Mheshimiwa Spika ili tuende tukashirikiane kwa pamoja kukabiliana na changamoto ambazo amezungumza. Hata hivyo, nataka nimhakikishie kwamba tayari serikali imeshaanza jitihada. Kwa mfano hivi tunavyozungumza kuna ujenzi wa nyumba 6 unaendelea kwenye makao makuu ya FFU pale Iringa, ni kuonesha kuguswa na upungufu na uchakavu wa nyumba za askari katika mkoa wa Iringa. Lakini pia tayari kuna eneo ambalo tumelibaini kwa ajili ya ujenzi wa kituo kwa baadaye kwenye eneo la Kilolo, tukitambua kwamba kuna umuhimu wa makao makuu ya polisi ya wilaya kuwa katika kituo cha polisi cha makao makuu ya polisi ya wilaya kuwa katika makao makuu ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani nimeshamjibu majibu yake mawili, masuala yake mawili ya nyongeza kwa pamoja.
Asante sana, asante sana. Mheshimiwa mbunge wa Kilolo, swali linahusu Kilolo. Nimekuona, tafadhali uliza swali lako.
Nashukuru kwa kunipa hii nafasi, kwa kuwa swali hili limekuwa likijirudia kila mara na majibu ambayo yanatofautiana. Sasa niombe tu Mheshimiwa, kwa kuwa umbali huo ni mrefu na gari hakuna, serikali itakuwa tayari sasa kutoa gari na kuongeza mafuta kwa ajili ya kwenda Kilolo na kurudi?
Majibu mafupi ya swali hilo fupi, kupeleka gari pale na kuongeza bajeti kidogo ya kuendesha gari hilo. Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwamoto, mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Tutakuwa tayari kupeleka gari Kilolo pale ambapo zitakapokuwa zimepatikana.
Asante. Maswali mawili ya mwisho yatakuwa Mheshimiwa Shekilindi na Mheshimiwa John Mnyika. Mheshimiwa Shekilindi kwanza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa na mimi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Kama inavyofahamika Mheshimiwa Spika, kituo cha polisi katika wilaya ya Lushoto ni cha tangia mkoloni. Lakini nashukuru serikali imetutengea pesa, tumejenga kituo cha polisi, lakini kituo kile mpaka sasa hivi takriban miaka 5 sasa kiko kwenye mtambao wa panya. Je, ni lini serikali itapeleka pesa kumalizia kituo kile?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali. Kituo hicho kisichoisha, lini mtapeleka pesa huko? Karibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shekilindi kama ifuatavyo. Mbunge wa Lushoto. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa lugha ambayo ametumia kidogo imenipa utata kuielewa, anasema mtandao wa panya.
Iko kwenye lenta. Iko kwenye lenta pale. Wanaita mtambaa panya.
Sawa sawa. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kama ambavyo amependekeza, tutakwenda mimi na yeye kuangalia nini cha kufanya ili sasa tuvuke kutoka hapo mtandao wa panya kuelekea kwenye kukimaliza kituo hiko.
Mheshimiwa John Mnyika, swali la mwisho.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Katika majibu yake ya msingi Mheshimiwa Naibu Waziri alisema kwamba kwa upande wa wilaya mpya serikali inatafuta pesa ili iongeze bajeti kwa ajili ya ujenzi. Sasa wilaya yetu ya Ubungo ni wilaya mpya na serikali kupitia serikali, nguvu za wananchi na mfuko wa jimbo imejenga kituo cha polisi cha wilaya pale Gogoni. Sasa kituo kile cha polisi ni kikubwa, lakini huduma zinakuwa finyu kwa sababu askari wanatoka maeneo ya mbalimbali sana. Sasa je, serikali iko tayari katika kutafuta pesa za ujenzi itafute vile vile pesa za kujenga nyumba za askari katika jimbo la Kibamba karibu na kituo cha polisi cha Gogoni?
Majibu ya maswali hayo, wa swali hilo la Kibamba, Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Hamad Yusuf Masauni, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa John Mnyika kama ifuatavyo. Kwanza naye nimpongeze kwa jitihada zake kama alivyozungumza kwamba kupitia mfuko wake wa jimbo na nguvu za wananchi wameweza kujenga hicho kituo. Nikijibu swali lake ni kwamba tutakuwa tayari pale ambapo fedha zitapatikana, basi tutashirikiana naye katika kumaliza ujenzi wa nyumba ili kituo hicho kiweze kutumika masaa yote.